Yaani kakataliwa, bado analeta ua. Hivi inaingia akilini? Yaani ukataliwe, afu ua ulete. Ah, brother una moyo. Sema unajua kutunza brother. Mpaka wewe umeleta na umekataliwa. Hatujui. Hamjui. Umetoka wapi? Huko huko. Wapi? Ah, watoto wa mjini. Kweli wewe mtoto wa mjini kukataliwa na ua juu. Karibu mwana, nikukaribishe ukabidhi. Natoa kumbe unampa. Aibu mtaona mimi. Karibu bwana kwa ajili ya zawadi special. Salome atakapoiona aikumbuke siku ya leo, jioni hii ya leo, akakumbuke tarehe ya leo pia kwamba kuna siku ulifanya kitu nyumbani. Karibu brother, ukabidhi zawadi uliyoko nayo. Wakina mama si jamani, ni hiyo wivu au? Yaani zawadi nipewe mimi, wivu muone nyinyi. Ha, ina huu. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Sasa bibi harusi amenitonya akaniambia ana zawadi pia special. Kwa ajili ya Mister. Uongo kweli? Sasa Matroni naomba mpokelee ili ua. Alafu sasa wakati huo akabidhi ile zawadi special. Alafu nitakuja na jambo kuwaomba. Naomba macho yote tutazame huku zawadi. Alafu wewe tafakari. Mara ya mwisho zawadi ulipewa lini? Swali jibu baki nalo, usinijibu. Karibu mpokee ua, alafu karibu bi harusi mtarajiwa kwa ajili ya zawadi special kwa ajili ya Bwana Shemeji, kwa ajili ya Mr. Bwana harusi mtarajiwa.
Nina zawadi kidogo kwa ajili ya bwana harusi mtarajiwa. Ni zawadi ndogo lakini imebeba ujumbe ndani yake. Ninakuzawadia zawadi hizi mbili. Ni zawadi ambazo ukiziangalia ni zawadi ndogo sana, lakini zimeambatana na ujumbe ndani yake. Hapa nina zawadi ya saa. Ninachotambua kwamba kila kitu ambacho unachokifanya kwenye maisha yako kinahitaji muda. Na hata Biblia inasema kwamba tuenende tukiukomboa wakati. Kwa maana hiyo, hakuna kitu ambacho utakachokifanya nje ya muda na kikafanikiwa. Ninapokukabidhi zawadi hii ya saa, ninaomba Mungu akusaidie kwa kila jambo ambalo unalifanya, ulifanye ndani ya kusudi na wakati sahihi wa Mungu. Na saa hii itakuwa inakusaidia kila utakapokuwa unaitazama, itakukumbusha muda wa kuwa na familia, muda ambao unatakiwa uwepo kazini, na pia itakusaidia kutembea wakati ukiwa unamheshimu Mungu. Usifanye kitu ambacho kiko nje ya wakati huku ukimshirikisha Mungu kila kitu. Lakini pia nimeandaa zawadi hii ya pili, ni wallet. Ninachotambua kwamba mwanamme Ndiye wa kwanza kuumbwa na Mungu. Na wakati alipoumbwa pale katika bustani ya Edeni, alipewa kazi ya kuitunza ile bustani, na Mungu alivyoona kwamba ameweza kuitunza, ndipo akaona akasema si vema mtu huyo awe peke yake, ila amfanyie msaidizi. Kwa maana hiyo, wewe kama mwanamme, Mungu amekubebesha jukumu kwa ajili ya kuitunza familia yako, lakini pia si familia tu, na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ninapokuzawadia zawadi hii ya wallet, ndani imebeba kitu kidogo. Ninakuombea Mungu asikupungukie kwa kila jambo ambalo unalifanya na mfuko wako usiishiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi na vigelegele. Amepewa saa, amepewa na wallet.